Haleluya. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Kwa majina naitwa KUHANI Winstone Mathew. Basi ni wakati mwingine, siku nyingine ambayo Mungu ameweza kuturuhusu ili tukaweze kuendelea na neno letu ambalo Mungu aliweza kutubariki ili tukaweze kufahamu ni kipi Mungu anapenda tukaweze kukifanya na ni kipi Mungu hapendi tukaweze kukiacha, ili tukaweze kuenenda katika njia ambayo Mungu anapenda. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Ikiwa leo ni sehemu nyingine ya tatu katika mafundisho haya ambayo Mungu ameweza kutubariki, na tunaenda kuongelea jambo ambalo Mungu aliweza kutupatia ili tukaweze kufahamu sisi watoto wake ambao aliweza kutununua kwa damu takatifu ya mwanawe Yesu Kristo, na hii yote ni kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo leo tunaenda kuendelea na somo letu sehemu ya tatu ya upendo. Kama mwanzo awali nilivyonena katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, na leo tupo katika sehemu ya tatu, tunaenda kuendelea katika mafundisho haya. Upendo kwanza ni nini? Upendo ni Roho Takatifu ambayo inatoka kwa Mungu, ama upendo ni roho yenye utakatifu inayotoka kwa Mungu, na Mungu huituma kwetu sisi wanadamu kwa jina la Yesu Kristo, na inakaa ndani yetu na inaonekana kwa matendo. Upendo ni roho yenye utakatifu inayotoka kwa Mungu, na Mungu huituma kwetu sisi wanadamu kwa jina la Yesu Kristo, na inakaa ndani yetu na huonekana kwa matendo. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Na faida za upendo Mungu anapenda tukaweze kuzijua ni gani, ili tukaweze kuwa katika ile njia ambayo Mungu anapenda. Na upendo uko na siri kubwa sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Upendo uko na siri kubwa sana ambayo Mungu aliweza kuiweka, na ndiyo maana kwa upendo wake Mungu akamtoa mwanawe Yesu Kristo katika maisha yetu sisi, ili kuja kutuokoa na kutukomboa. Haleluya. Siri kubwa ya upendo ni ile ambayo Mungu aliweza kumtoa mwanawe wa pekee mkombozi wetu Yesu Kristo kuja duniani, kuja kutuokoa, kutufundisha neno lake na kuturegesha katika njia ambayo Mungu anapenda sisi wanao tukaweze kuenenda katika hiyo njia ya kwake, njia ya kiungu ambayo ni njia ya Mungu, njia ya kwake yeye Mungu wetu aliye juu mbinguni. Na siri nyingine kubwa katika upendo ambao Mungu aliweza kutupa, ambapo ipo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari ule wa 17. Siri kubwa ya upendo ambao Mungu aliweza kuiweka katika maisha yetu. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari ule wa 17, ambapo ni katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Haleluya.
Unaona siri kubwa sana ya upendo ambayo Mungu aliweza kuiweka katika maisha yetu, na Mungu anataka tukaweze kuifahamu na kuijua siri hiyo. Kwa hiyo siri kubwa katika upendo ni katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Tunaangalia upendo ambao Mungu aliweza kuweka katika maisha yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya 4 kuanzia mstari wa 9 hadi mstari ule wa 19. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 9, ambapo Mungu wetu aliye juu mbinguni anasema, katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilishwa ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake na naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaa katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Kwa hiyo Mungu ni pendo, na pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapenda kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza. Jina la mkombozi wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu apewe sifa. Kwa hiyo tunaona jinsi Mungu anavyotuambia katika waraka wa kwanza wa Yohana Sura ile ya 4 mstari ule wa 9 hadi mstari ule wa 19, ya kwamba Mungu ni pendo na pendo linatokana na Mungu, na Mungu anakaa ndani ya pendo na pendo linakaa ndani ya Mungu. Na katika upendo huo Mungu wetu aliye juu mbinguni alimtoa mwanawe mkombozi wetu Yesu Kristo ili kuja kutuokoa sisi wanadamu. Na katika upendo huo, siri ambayo ipo hapa, Mungu wetu aliye juu mbinguni anatuambia ya kwamba katika upendo, upendo umekamilishwa kwetu ili tukawe na ujasiri katika siku ya hukumu. Unaona, eh? Ili tukawe na ujasiri katika siku ya hukumu. Siri ambayo ipo ndani ya upendo. Kwa hiyo upendo unatupa ujasiri. Unaona, upendo unatupa ujasiri. Upendo unatuweka tuwe jasiri katika siku ya hukumu. Na vile vile unapoangalia katika mstari huu wa 18, katika pendo hamna hofu. Kwa hiyo mtu mwenye upendo hana hofu ndani yake. Haleluya. Mtu mwenye upendo hana hofu ndani yake. Kwa maana hofu ina adabu. Kwa hiyo hofu inapoambiwa na upendo itoweke, hofu inatoweka ndani ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo siri ambazo zimo ndani ya upendo. Lakini leo tunaangalia faida za upendo. Haleluya. Katika faida za upendo, Mungu wetu aliye juu mbinguni ananena nasi ya kwamba upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, upendo hautafuti mambo yake, upendo hauoni uchungu, upendo hauhesabu mabaya, upendo hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Kwa hiyo upendo huvumilia yote, upendo huamini yote, upendo hutumaini yote, na upendo hustahimili yote. Hizi ni faida ambazo tuliweza kuziona katika sehemu ya pili. Haleluya. Katika sehemu ya pili ya mafundisho haya ya neno la Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo leo faida nyingine ya upendo ambapo ipo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 kuanzia ule mstari wa 8, ambapo Mungu wetu aliye juu mbinguni, faida ya upendo ni upendo haupungui neno wakati wowote. Haleluya. Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwepo unabii utabadilika, zikiwepo lugha zitakoma, yakiwepo maarifa yatabadilika, lakini upendo utabaki pale pale, haupungui neno wakati wowote. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu wetu aliye juu mbinguni ananena nasi na anazidi kutuambia ya kwamba upendo ni roho yenye utakatifu ambayo inatoka kwa Mungu, na Mungu huituma ndani yetu sisi wanadamu kwa jina la Yesu Kristo, ili ikaweze kutusaidia, ili ikaweze kutupa neno la Mungu ambalo litakuwa linaenenda katika upendo, ili tukaweze kuwa wana ambao tunampendeza Mungu wetu aliye juu mbinguni, tukaweze kuenenda katika njia ambayo Mungu anapenda. Haleluya. Kwa hiyo upendo ukatuokoa sisi wanadamu, upendo ukatukomboa, upendo ukatusaidia, na upendo ukatubadilisha maisha yale ambayo Ibilisi alikuwa ameyaweka katika maisha ya mwanadamu. Na katika upendo Mungu wetu aliye juu mbinguni anatuambia ya kwamba Upendo unatufanya sisi pia tukaweze kuwa jasiri, tukaweze kuwa na ujasiri, na pia upendo unaondoa hofu katika maisha ya mwanadamu. Haleluya. Kwa hiyo mtu mwenye hofu ni mtu ambaye hana upendo wa Mungu ndani yake. Na mtu mwenye hofu ni mtu ambaye ni mtu mwenye yuko na wasiwasi. Akiona mtu yoyote yeye kwake anaona yupo katika hali ya hatari. Hatari ni kwa sababu gani? Kwa sababu hana upendo wa Mungu ndani, kwa sababu hana roho ya Mungu ambayo ni roho yenye utakatifu, ambayo ni roho yenye utakatifu. Mtu yule hana, ndiyo maana hana upendo, anakuwa ni mtu mwenye hofu katika maisha yake. Kwa hiyo wana wa Mungu, Mungu wetu aliye juu mbinguni anapenda tukawe wana wenye upendo, na tunapokuwa na upendo basi itakuwa ni vyema tutaenenda katika njia ambazo Mungu anapenda sawasawa na neno lake na amri yake ambayo anatuambia ya kwamba mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Na tukiwa watu wenye upendo, kiukweli kabisa tutakuwa watoto wazuri mbele za Mungu. Tutakuwa watoto tunaopendeza kwa Mungu wetu aliye juu mbinguni, kwa sababu Mungu alitupenda hata akamtoa mwanawe wa pekee mkombozi wetu Yesu Kristo. Na Mungu alitupenda akamtuma Roho wake Mtakatifu katika maisha yetu na yanakaa ndani yetu. Na Mungu akatupenda akawaeka malaika wake katika maisha yetu. Na vile vile Mungu anatupenda akawaeka watumishi wake ambao ni makuhani wa kwake ili waweze kulifundisha neno la Mungu katika maisha kwetu sisi wanadamu, ili atakapokuja kuchukua kanisa aweze kutukuta tuko na upendo ambao ni neno la Mungu ndani yetu, likaweze kutuokoa ili tukaweze kufurahikia uzima wa milele. Haleluya. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na kwa majeshi yake ambao ni malaika wake watakatifu, apewe sifa. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ndiye Mungu wangu mimi mwanaye mtumishi wake KUHANI Winstone Mathew, na ndiye Mungu wa kwako, jinsi alivyokuita, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo. Haleluya. Nawapenda wote na Mungu azidi kutubariki sisi wote kwa pamoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen.